Mnamo tarehe 26 mwezi huu wa 4 kwa mwaka huu 2023, nchi yetu inatarajia kuadhimisha sherehe za miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar inayojumuisha visiwa vya Pemba na Unguja. Muungano huu ulitiwa saini na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa rais wa awamu ya kwanza Tanganyika na Sheikh Abeid Aman Karume aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi mnamo tarehe 22 Aprili 1964 huku Zanzibar. Ndugu wananchi, kwa kuzingatia maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maadhimisho ya sherehe za miaka 59 ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka huu wa 2023 yatafanyika katika ngazi ya mikoa kwa kufanya shughuli mbalimbali za kijamii na kiuchumi kwa kauli mbiu isemayo umoja na mshikamano ndiyo nguzo ya kukuza uchumi wetu. Ndugu wananchi, serikali inaelekeza kuwa shughuli za maadhimisho haya zifanyike kuanzia tarehe 17 Aprili mwaka wa 2023 hadi siku ya kilele tarehe 26 Aprili mwaka 2023, ambapo majengo yote ya serikali yatatakiwa yapambwe kwa vitambaa vyenye rangi sahihi za bendera za taifa, picha ya waasisi wa Muungano, picha ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa upande wa Tanzania bara. Kwa upande wa Zanzibar, majengo yote yapambwe kwa rangi sahihi za bendera ya taifa na picha za waasisi wa Muungano na picha ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Ndugu wananchi, katika kipindi hiki cha maadhimisho kupitia mikoa, taasisi za serikali na vyombo vyote vya ulinzi na usalama kiambatane na uzinduzi wa miradi ya maendeleo, shughuli za kijamii hususani upandaji wa miti, uchangiaji wa damu katika hospitali mbalimbali na vituo vya afya, usafi wa mazingira na mashindano ya michezo na sanaa mbalimbali, mashindano ya uandishi wa insha kwa shule za msingi na sekondari, kampeni ya kupiga vita unyanyasaji watoto wadogo, ukatili dhidi ya watoto na wanawake, lakini pia kampeni ya kupambana na wale wanaotaka kumomonyoa maadili yetu, mila zetu na desturi zetu. Tuendelee kufanya mahojiano maalum na wazee maarufu wakiwemo wakina mama, lakini pia tuendelee kufanya mahojiano maalum kwenye vyombo vya habari na vijana ili waujue muungano wetu, lakini pia na shule za sekondari nako pia wapate kuhojiwa ili kuwajengea kumbukumbu, na midahalo na makongamano kuhusu muungano na hatua za maendeleo yaliyofikiwa sasa ni muhimu pia nayo ikafanyika. Ndugu wananchi, sherehe hizi zitafanywa vizuri zaidi kitaifa itakapokuwa inakamilisha miaka 60. Eneo la kufanyia sherehe hizo itajulishwa baadaye. Kwa maelekezo haya sasa niwaagize sasa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, kwa pamoja na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, wasimamie kuhakikisha kwamba haya ninayoagiza hapa yanaratibiwa pande zote mbili na kushirikisha wizara, taasisi, idara zote kuhakikisha kwamba haya maelekezo yanatekelezwa katika kipindi hiki.